Ce soir, à l'occasion de la conférence de la jeunesse de l'église Jesus Comes Soon Ministries, sous le thème Innovateur du Royaume. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, frères et sœurs en Christ, sous vos acclamations, nous recevons l'apôtre Schady.
Seigneur, continue à nous rendre humbles, à te servir dans l'humilité, à toujours nous rabaisser sous tes pieds et à être rien afin que vous pouvez toujours être notre maître. Nous ne sommes rien, rien devant ta gloire. Juste des simples et humbles serviteurs. Que l'esprit de l'humilité nous revêtit au nom de Jésus. Amen. Allô? En fait, mafundisho yetu haiko leo ya kuoa ama ya kuoana, haiko ya kupenda ama kupendana, mais c'est mieux mko mnafanya ile mabrassage, OK? C'est très important, mnayo connexion mu maisha, connexion ni ya maana sana. Pour que Mungu akutendee, kuna vitu mbili ambayo ni sherti kwa maisha yako. Kuna kitu tunaita circonstance ichange na relation ichange. Il ne peut jamais y avoir le déclenchement des miracles sans la complicité de ces deux choses. La circonstance et des relations. Mungu anaweza kuwa alikuahidia kitu. Muko? Mungu anaweza kuwa alikuahidia kitu. Wewe unakunja mikono na waza ile kitu utakutana kwenye huko. Mungu anaweza kuwa alikuahidia ndoa ya bien, alikuahidia kazi ya bien. Mais je vais vous assurer une chose, ile kazi haitakutana kwenye huko. Mungu akuwe frapper. Kuna kwa circonstance moja Mungu atacreer yenye itakutosha ku point A ikubebe ku point B. Na kule utaweza kutana na mtu ambaye iko attaché ku destinée yako. Na haiko nécessairement vya mariage, inaweza kuwa vya kazi, inaweza kuwa vya maisha. Kwani niambie, siku nilikutanana na Papa Olivier, tushapita miaka ya kutosha. Ilikuwa circonstance moja yenye mimi pekee sikuwa nawazia. Il est le premier pasteur qui m'a montré la bonté, bienveillance. Na njoo mtu wa kwanza niliona kama kumbe pasteur anapanaka. Alinifanyiaka vitu yenye hajue kama tutakutanaka tena ingine siku. Mais leo c'est comme le sang. Donc unaweza kutana na mtu maisha, soyez gentil avec la personne unakutana naye. Nani mwana Bukavu hapo? Woshenda Bukavu, mtu anakupatia, anatia gari ku disposition yako na haiko enjo ulienda angalia hata. Haiko enjo ulienda angalia. Ini semaine mzima anakupatia gari ya disposition yako. Anakulipia hoteli ya bei tena ya mzuri. Les relations sont très importantes. Mpaka leo nishabanana naye. Na bana naye. Kuna relations za bachake maisha. Vya toni kosea hata nitabanana na wewe tu. Parce que je tire quelque chose. Nilikuwa nasema hivi, wafie na bakaka mnisikie. Une relation qui ne t'ajoute rien te soutire quelque chose. Allô, ile français inaingia. La relation qui ne t'ajoute rien te soutire quelque chose. Ndio maana mimi nakuwa na relation za kidogo. Niko Kampala, nimekuniuliza kama niko na marafiki watatu, nitakudanganya. Mais niko na connaissance. Ukiniuliza kama niko na marafiki tatu Kampala, nitakudanganya. Niko akose na mbili. Unashangala? Ndio vile. Quand il y a trop d'amis, il y a trop de problèmes. Ayez des contacts, beaucoup de contacts, mais peu de relations. C'est très important. Bon, alors, ile kuikalekala pale, si mko mnasalimiana ta.
Kuko banekala mnafunga sura, c'est comme si mnitia pembeni yako alijipakala mafuta yenye upendaki, ama soit ananuka moshi, ama soit iko aye. Aujourd'hui, nous sommes rassemblés ici pour explorer un thème très important, innovateur du royaume. Nous allons nous inspirer de l'histoire de David, de Daniel. Ce thème n'est pas seulement un appel à exceller dans nos études ou nos carrières, mais c'est un thème révolutionnaire. Tusome, mtu mmoja tusome Daniel sura 1 mstari wa 8 hadi 16. Ngoja nisome Daniel chapitre 1, je nisema chapitre 1, 8 à 16. La Bible dit ceci. Daniel 1, 8 jusqu'à 16. Je lis au nom de Jésus-Christ. Et Daniel se rendit vers le roi et le pria de lui accorder du temps pour donner au roi l'explication. Ensuite, Daniel alla dans sa chambre, dans sa maison, et il instruisit de cette affaire Anania, Mishaël et Azaria, ses compagnons. Les engagea à implorer la miséricorde du Dieu des cieux, afin qu'on ne fît pas périr Daniel et ses compagnons avec le reste des sages de Babylone. Amen. Sio pale? Okay. Tunaweza kuikala. Tutaongea point tatu. Point ya kwanza ni imani, la foi et l'intégrité de Daniel. Tunaweza kugeuza ya Kiswahili. La foi et l'intégrité de Daniel. Point ya pili itakuwa ni l'excellence dans l'éducation et les compétences. Na point ya mwisho itakuwa l'esprit d'innovation et de leadership. Wakati mfalme wa Babiloni anadeporte jeunesse ya Israël, c'était à Juda je crois. Maandiko nasema alichagulaka ba jeune selon critère. Akasema bien que bote ni ba réfugiés, sa weye uko hapo. Mais mimi napenda benye batatumika mkuru royal yangu. Condition ya kwanza, cherchez-moi les gens qui ont le sang royal. Parce que Daniel hakukuwa n'importe qui, même quand il était dans son pays. Il avait des connexions et d'appartenance royale. Mtu wa Mungu na kijana mbona kuwa hapa. Unajua tumezoea kufundishiwa mafundisho za kupenda, kuoana, na ile njoko na bawashia matamaa ya mingi sana. Juu kila mafundisho mko mnaenda amo ni vya kuoana, vya kupendana, na vingine vinaweza kuwa vina déborder vya kuambia koma eske mnaweza kufanya mapenzi. Biko kufundisha kufanya mapenzi na myakoba kufanya mapenzi. Juu nakutana tu kuna bajene wenyewe bana mapenzi kutushinda sheba marie. Evie. Donc unakutana bebashaka kuwa fort kutushinda. Bashaka kwa sababu balimu ya ndoa. Biko. Muulize watu wabambie, unarumbatana na mtu unakutana na kupigia makato unasema mbone kwa sababu vile huyu ni taichi mdomeni. Juu ya nini? Mukanisa njoo mafundisho iko ndani. Kumitandao njoo mafundisho iko ndani. Kwa internet njoo mafundisho iko ndani. Mais tunasahau kuambia ya kuwa il y a autre chose que ça. Il y a autre chose que ça. Na jeunesse yetu haiko préparée, hatuwa préparé comme il faut. Ndio maana uko nakutana leo ba problème tuko tunakuwa nayo na hii niko en tout cas nisi ona sababu ni problème sana pastor Bienvenu. Donc jeunesse yetu ya baporo leo, kila mtu anapenda akuwe pasteur, kila mtu anapenda akuwe prophète. Mko mnafanya muzana hii na hii majina, muna kuna vitu unaweza kuwa unapigwa mu maisha. Quand tu te surnommes qui tu n'es pas dans le royaume, le degré de votre attaque ne sera pas à ce que tu dois être, mais à ce que toi tu te surnommes. Unajua ukishaanza itwa prophète, uchunge sasa vita ba prophète. Bajene, mwache kuua jeunesse yenyu. No.
You can do better. These things of prophets, bishop, pastors, apostles, mubiache bile. Il y a un temps pour tout. Il y a un temps pour tout. Na ukishakuwa evangeliste international na mwenendo na changer, unawaza tena hauko jeune. Mimi nakwambia kama kuombewa utumishi ungali jeune iko na uwa. Iko na uwa, hautachekaka tena, sababu jeune ichekaka, hautavala tena kisi jeune anavalaka, hauta donc unakutana unakuwa bizardio. Bizardio maana ni zaidi ya bizarre. Haiko français na créer tu mimi bibi yangu ndio anasema hivi vile. Unakutana hekima zinakuwa za zimwa zimwa hivi. Tu te demandes, mais finalement, tu es jeune ou bien unakuwa mzee? Kumtandao ni sono moya tanto akuwe leo senior prophet, kesho anabadilika, anabadilisha anakuwa major prophet. Mnatafuta nini? Mukongo tu na munyie njo vile biko. Wengine biko wanawaza kisi ya kutengeneza mamontre, kisi ya kufanya ma innovation, kisi ya kuevoluer, kufaire évoluer dunia. Mais Congolais kuna waza kisi ya kukuwa senior prophet. Congolais kuna waza kisi ya kuwa bishop. Donc, nous sommes en train de produire les prophètes plus que nous produisons les intellectuels. Nous sommes en train de produire les pasteurs plus que nous produisons les gens qui peuvent travailler. C'est-à-dire, nos églises et notre communauté devient une communauté de production des 5 ministères. Donc, toutes les formations que nous donnons à nos jeunes, c'est juste pour leur dire, vous serez les vrais serviteurs de Dieu. Écoutez, haiko vitu ya kukimbilia. Na ndio maana mavita zitaisha. Vita zitaisha. Eba jeune biko pale, mimi nawaambia bien. Mko batumishi ya Mungu. Tafute franga. Tafute franga. Tafute franga. Secret mbili. Kuna watu wanapenda wajifanye kiroho sana, mnasababu kuongea franga eti ni vitu ya dunia. Mwache vitu ya vile. Nimewahi kufuata discussion mu group siku moja ya vijana wa kanisa yangu. Nikafuata sambla menisikiaka. Nikakutana group ya position ya moya iko ni kutafuta kuonyesha kama kiroho eti ukiomba ile natosha kumtumikia Mungu natosha. Sikupenda bavunja mwame, nikasema hawa wakiendelea hivi hapa watakuwa distrait mu vya Mungu. Tu peux être distrait mu vya Mungu, kazi ya Mungu haikufaki. Njoo ule mwanakutanaka anapata kope ya kupata mumago na repetition, anachagula repetition kwanza, anaacha kope ya mago. Ile repetition haitakufa juu yako, mele kope ya mago inaweza kufa na juu yako. Il faut savoir faire le choix. Mungu anaweza kukufungulia opportunité mais unashindwa kufanya choix. Unaamini sana nilikuwa mwimbaji papa, nilikuwa maana niliona sasa mwenyewe kwa kiroho ajabu. Mimi kutoka hata Bukavu niende Goma sikuwa naenda juu nilikuwa kama ni zambi nikifanya tu une semaine hata siko repetition. Wenzetu wote washa visiter Goma. Nienda Goma nanisha kwa mtu mzima kama na 27 ans. Na niko Bukavu. Juu ya nini? Ile upendo ya kazi ya Mungu ikanifanya nikuwe distrait. Nikasababu kama kazi ni ya mwenye nayo, siwezi kufia tena kumsalaba. Mnanielewa? Mie sikuwe pastor mwendeza ambia watu eti unapata kazi yako ya franga eti uiache juu nikuone kukanisa saa yote. Uende meso na rudia niwe kama kuna nafasi ulikuwa na inaleta hii. Juu dimanche ndakulomba franga ya kuuza kitu fulani mkanisa. Utetosha wapi? Njoo mnaanza kupiganisha kwa masadaka wa mkanisa. Ekoti. Maandiko nasema baka deporter aba ba jeune bakakuya. Lakini haiko kila jeune. Mkiangalia mzuri conditions zilikuwa akuwe mtu ambaye ana sang royal, ya pili akuwe ana elimu ya usomi, na ya tatu akuwe wa kiana. Kuna watu wengine wakishakuwa kiroho wanawaza kama kushangaikia haikuwa tena. Ndio nakutana ni dada papa ni mjakazi, na ukiangalia makucha yake mkutano haikale afanye hivi. Kuna watu wengine hawezi changia nao sahani moja, sasa mchangie supu moja. Juu Soko naangalia mikono unasema ndagusa msanii aligusa ndani. Surtout mimi nakuwaka na hapa pardon. Donc unakutana mtu depuis aliokokaka na akakuwa mshega. Unaona bavie nyingi kisi biko hapo. Hapa hapo ni bavie banajipanga bana frapper. Et puis na banayua panga. Kuna vitu vile mwanzo kwa navala sawa zee. Donc être spirituel, être serviteur haikuzuie ukuwe smart. Parce que maandiko yanasema ngoja twende point ya kwanza. Si tu veux être vraiment un innovateur, mtu mwana créer. Être du sang royal, ndio condition ya kwanza. Or nous, nous appartenons au royaume du ciel. Le moment que tu es racheté, tu es un enfant du royaume. Ni kusema condition ya kwanza ili kwamba upate ufungulivu wa maisha yako na uweze kuwa vraiment un innovateur, il faut être un enfant de Dieu, il faut appartenir dans la royauté, il faut être un enfant du roi. Amwezi furahi juu mko mnangwani babia ya kupendana. Mimi njoo naambia ile kweli ya kwanza ni wokovu. Unaweza jichora namna gani? Unaweza kuwa umesoma, unaweza kuwa na madiplome yako, mais kama hauna faveur ya Mungu mu maisha yako, utakuwa tu kiolela. Njoo nakutanaka mtu ni wakiana vye. Unakutana mtoto aliumbiwa. Bali bambie, kwanza watu mingi wakiana wanakusaba Bwana. Ndio mmebionaka. Nyi mnaonaka mtu mwanalunga anajuza Mungu, huyu mwanalunga papa, mimi ananishinda nini? Ushajangalia mkio. Alo bafie muko na bamere. Unajangalia mkio, hapana sio navala, sio uko wewe wote kisu kuwaka. Unajigeuza. Nasema baba alinipa, lakini alikupatia menani mtavikamata. La grâce et la beauté, c'est deux choses différentes. Tu peux être belle, mais si la grâce de Dieu n'est pas sur toi, c'est un problème. Tu peux avoir étudié, mais si la grâce de Dieu n'est pas sur toi, c'est un problème. Parce que maandiko nasema mkitabu ya Ecclésiaste, je crois, la course n'appartient pas aux agiles ni aux forts, mais tout dépend des circonstances. Amen. Ya kwanza, condition ya kwanza balisema wale babiana bakuwe ba sang royal. Ya pili wakuwe wasomi. Sio ndasema hii haijui ni siku sababu nadharau watu. Kukuwa msomi haimaanishi kukuwa licencié. Kukuwa msomi haimaanishi mpaka uende kwa university umalize. Shi wengine tulikomala majamaa yenye hatukupata hata pesa kuja ku university. Mais sasa tulikomala tukaanza jitia ku university shi peke. Na akipita miaka mbili niliposte licence yangu ya leadership chrétien ya Colorado. Juu ya nini? Mimi naendelea kusoma tu. Kuna watu wanawakia pale TBA kwetu wakuwa na mwaya kunisomesha miaka huko ndani. Una kama hapo Uganda kuna kwa mabourse ya réfugiés ya kusoma université, unaziua. Zinakuwa. Una kama hapa Uganda kwa opportunité mingi ya kusoma vinyangu kusoma hata kwetu. Niliona mgroup yenu kama ya kanisa kama ya bajene, mnatia opportunité zenye sharing na sharing nini? GRS ina partager ya kufundisha watu masomo gratuitement. Kushona, kusuka vya masalon, vya maanglais, ma computer. Papa, hivi kwa jeune mtaona vile na haezi enda kwavyo. Meko tunachunga nini? Ulaya. Unaweza kuwa kwa chunga Ulaya na Mungu anakubariki hapa na kufanyikisha. Usikuwe distrait na habari ya Ulaya. Si wengine tulikuwa tunachunga Ulaya, mimi nilikuwa niko célibataire, nikaoa hapa. Na nikatembeza Prado hapa na niko réfugié. Donc tu peux être réfugié na Mungu atakuinua na utajenga na utatembeza Prado hapa na unaolewa mzuri. Wewe uko tu pale. Una basheni biko bavivu sana vie. Iko tafuta mwanamke wa poto ama bwana wa poto. Unakuta basheni biko basha kwa maele Kampala. Kama uko tafuta mwanamke wa poto, anajifanya kwanza mtumishi. Juu mwanamke wa poto akishaka kama uko mtumishi hapa Kampala, ataanza kuwa na kale ka espoir kama manake haiko aventurier. Bwana mwambie neno moja. Vie na bibi yake hayuko vya poto, balikutanaka depuis zamani. Juu ingelikuwa vile singi frapper, ningenyamaza vya sema kwa sababu vile mimi niko na frapper indirectement. Nyisi mnayo habari yake. Sipigie ba pasteur mafundisho hata bikuwa. Amen.
Njo tabia yangu vivyo hivi. Sipige mwenzangu mtumishi mafundisho. C'est la petitesse. Ni kusema hivi, aba babiana balikuwa ba réfugiés Babylone. Mais ils ne se sont pas comportés comme des réfugiés. Si réellement tu es un enfant de Dieu, kote kwenye huko Mungu anaweza kupatia ile budongo. Tuko na watu walikuja hapa wanajenga. Tuko na watu walikuja hapa waliuza magari na waliuza manyumba. Nini natuma wewe usifanye? Wewe uko distrait juu ya nini? Tuko na bajene wale kila concert ya Mkampala anakuwaka hako. Kila activité ya bajene ya Kampala anakuwaka hako. Ndio mnaona vizuri huyu fie ama huyu kaka hakuwake na ingine kazi mu maisha. Wane mnarangaranga sana. Donc atel peke na wewe mchungaji wake unaanza kuogopa. Juu ya nini? Kila kikundi iko ndani. Hii groupe iko ndani. Hii groupe iko ndani. Mais qui va gérer? Donc uko mchungaji wa mtu, mais iko na bachungaji. Donc unakutana jeune anabakia mu distraction. La Bible dit critère ilikuwa batu benye balisoma. Balisoma. Leo unakutana mtu masomo kishamshinda anakimbilia kazi ya Mungu. Donc l'œuvre de Dieu est devenue ça vile ya lala. Una ase Yesu tuliacha vyote tukakufuata baki. Kama wanataka kuuliza hapa sasa uliacha nini juu ufuate Yesu? Nini uliacha? Wengine hakuna waliacha. Uliacha nini juu ufuate Yesu? Ama ulikimbilia njoo ama kujua kuna vitu acha. Ah, mnakwazika. Uliacha nini? Unakutana mtu anaenda mu kanisa, anapiga gitara anampatia 10,000. Anaenda huko anapiga gitara anampatia ile franga iko na baloga. Ile franga ni ya bulozi, je vous assure papa. Mimi nilikuwa hapa jeune célibataire, nilikuwa naimba na nilikuwa naongoza ba jeune. Nilikutana kila mtu mwalishi ile maisha ya vile, maisha yake ya kuendelea. Na inaweza fanana kuendelea, mais hapa kwake na huduma niko stable. Mais mtu mwanekala mkanisa moya. Mimi silipe baimbaji, siwezi papa. Mais mimi naishi nabo sawa vile watoto yangu. Hakuna mtoto wangu mwanaweza kuwa na besoin ya kutunziwa par exemple, mimi nisimtunzishe kama niko na ile uwezo. Mais banayua kama vie hawezi kutulipa hata bikuwa, mais nous vivons comme une famille. Mais utavivre ça ile famille na mtu haya alors kuna mulipaka. Tunasema ile kanisa ina upendo, tukonesha upendo wa yeye tunakulipaka. Hautumikie Mungu kwa mercenaire. Uko mercenaire. Inaluma memuisikie vile. Inaluma kuisema memuisikie vile. Hakuna aliyemtumikia Mungu na Mungu akabakia na deni yake. Nilikuwa nakuya mkorale vie hii boro na bomoka hapa mbele. Kwanza niko na foto moja hivi hapa ba watchman. Banitaka nende mconference moja hivi hapa na niko marié. Nikakosa kiatu ya kuvala sasa nikalisha mbele. Imagine nikala mbele na kiatu uko nayo hapa kote kuna bomoka. Unani nilikuwa nikala hivi. Niko nafunika kwa sababu basi isione kuna unajua kama Mungu anabariki mtu muache mtu akona zibula maboro. Kweli kabisa. Unajua leo ndeze kala hivi. Uswa, wakati mwingine haiko sasa mimi nachoka. Mimi nikala hivi mimi nakumbuka kisi zamani nilikuwa naikala hivi. Donc atoseme ni masifa niko naonesha boro mais au moins amen. Sio kama mnanielewa. Nilikuwa niko nikala hivi boro na sasa kuna malikuwa naona mesamiri yangu ananiambia seme una mais lakini nilibakia mwaminifu kwa Mungu. Nilibakia mwaminifu. Nilipataka mero mweko na $15,000 hapa Kampala. Wakusha magari. Ananiambia tukue petroli Thailand tuanze maisha. Tena alikuwa ku deuxième bureau na angali fia sasa tu mtoto mmoja. Nikasemaka oh Mungu unanifungulia mlango. Nikasema kwanza ku deuxième bureau ndamtosha amo mimi nakosa neno moko. Na 15 bale tunaenda Thailand kwanza maisha. Me nikakumbuka nikaanza juza muahadi Mungu anipatiaka hii haiko. Kama Mungu amewahi kusema na wewe usitafute raccourci. S'il vous plaît, évitez ma raccourci. Papa, nikakatalaka. Tulikuwa shi wote ba mimi niko frère en Christ naye ko sœur en Christ mais iko na kamwae. Mimi namchungia kanyumba sana aenda tusote banaka mais kumbe tunatoka kami naye. Ndio. Yenyi kwa sababu bwanake anakuyaka anaenda bwana naye kama kaka wa mkanisa anachunga nyumba.
Mais kumbe kwa chunga nyumba niko namchungia bibi. Mais kitu nisaidia mu maisha ni principe yangu nilikuwa nayo, nilisemaka siwezi lala mwanamke afa mariage. Sasa tuko naye à un certain moment vitu vinaanza shindikana. Unaona? Unapigana, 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 napenda mpaka upige boro. Akasema ndangwa mina piga boro. Nikakimbia nikaacha ile dunia. Nikarudia kwanza lala mkanisa sema ibobo. Kumbe mera alikuwa mgonjwa. 2009 pale. 2011 anatafuta kufa na anasema bamuitie mie. Sio na tushakata contact sio hata kuna kwa tena. Asa napenda mitu njoo aone. Na nishakuwa pasteur. Jana kia nitapikia vitu yote wazi wazi. Njoo vile unisamee bla bla bla. Nikamwambia bo donc ulikuwa na yua, mlikuwa unaniforcer. Daba jeune. Unaweza waza kama uko nafanyia Mungu faveur kwa kukatala, yuko unatafuta katala. Mimi uko unajifanyia faveur. Unisikize mzuri. Principe yuko nafanya juu ya kuheshimu Mungu. Mimi naambia watu hivi, Mungu akikwambia usiibe, akwambia usizini, haiko juu yako, haiko juu yake. Mungu aogope kama utamdame momi. Mungu aogope kama utaiba banki yake akwambia usiibe. Il te protège toi. Parce que hauyue ukiiba batakupiga batakuua. Haujui ile kwenda na ranga ranga ile mkia kwenda ni picha picha fasi yote nini utabulula kule. Sasa Mungu anakuprotéger. Donc c'est pour ton intérêt. Dieu, Mungu ana intérêt. Una leo tuko na jeunesse wanawaza ni star. Leo alikuwa na momi, kesho alikuwa na huyu, leo alifrappe huyu, kesho alifrappe huyu. Haiko star. C'est ta jeunesse, ni maisha yako kunaribisha. Kama leo niko maiti. Kama leo siko. Kama leo siko. Mais est-ce que c'était par ma force? Non, je crois que c'était la grâce de Dieu. Parce que honnêtement, ce n'est pas par ma force. C'est la grâce de Dieu. Ayez des principes dans vos vies. Ayez ça. Ustare itabeba fasi. Utakutana mtu kwanza kumjamaa yenye hamuna kitu mzee. Peut-être mkosefu saa mie. Mais unakutana mkanisa il fait se comporter en star. Ya mabitu kujitembeza madémarches moya hivi. Mais tukikuuliza kwenyu biko na nini, muko na nini? Est-ce que wewe uone kama ni neema ya Mungu tu? Usitafute kujicomparer na wenzako. Mnaweza kuwa mkanisa nyie wote hamuna background moya. Mimi nilielewa ile. Nilikuwa president wa chorale, mais nilielewa kama mie niko mimi natoka mjamaa bukosefu. Je n'ai pas droit à des erreurs. Nilijua kama bila mie kuna nafasi siwezi, bila Yesu kuna nafasi siwezi fika. Jeune nisikie, mnaweza imba na mwenzako. Mnaweza kuwa mko basheri na mwenzako. Mnaweza kuwa mko mgroupe moya, mais usitafute kufanana wengine. Kuko mtoto wa bukuku na kuko mtoto wa maskini. Kuko mtoto wa kabila na kuko mtoto wa nani? Wa huissier. Sasa kama unachangana na mtoto wa kabila, jua kama uko mtoto wa huissier. Sio kama kuna mtu ananielewa. Mtu mmoja akaniambia eti Bill Gates, nilisoma. Bill Gates akaenda mu restaurant, mnayo habari, kumaliza kula akapana $5 ya tips ya pourboire. Ule mwalikuwa serveur akamwangalia. Bill Gates akamwambia, "Pourquoi unaniangalia?" Akamwambia, pale pale konekala mtoto wako alikuwa anekala jana na sasa alitoka nipatia $100 ya pourboire. Mais niliwaza kama weye hivi ni yuko Bill Gates. Bill Gates akamwambia, ule ni mtoto wa Bill Gates. Mimi niko mtoto wa Bishero. Jua unatoka wapi? Jua uko nani? Mbele uanze kutafuta macomparaison, angalia familia yenu. Angalia familia yenu. Uliona mwenzako na muzigo ya 1000 bal, ya $1000, hauyo alitosha wapi? Naona tafuta ile muzigo ya $1000. Jua alitosha wapi? Wewe ile $1000 kwa sababu ni loyer hata ya mwaka mzima mwenye. Mnatafuta na wewe ipate, jeune garçon. Mimi nilijua niko orphelin de père et de mère, niko maskini. Nilikuwa lala hapa mule mu Shoprite mie mu barabara mzee. Na niko na 28 ans. Je savais qui j'étais. Donc kupata kanisa kulala mo ya kusema mambao ilikuwa ni neema ya Mungu. John na mtu anapenda kazi ya Mungu, anaweza anapenda kazi ya Mungu kubure tu. Hakuna, sina shua. Kazi ende mrepetition, nenda tena mju kanisa njoo mumwetu na njoo vyote. Fulani anapenda maombi kweli. Niko na droit kupenda maombi. Kwanza walikuwa wanakuya omba, walikuwa nidéranger. Juu mie ilikuwa pata kulala. Sasa nakuya omba usiku wananiderange, mimi nitafaa tu sambla. Tumeteseka. Mais on avait l'esprit des innovateurs. On savait qu'un jour nous allons faire quelque chose. Nous savions qu'un jour le Seigneur nous prépare à faire quelque chose.
Si tu sais qui tu es dans le Seigneur, tu dois savoir. Si tu sais qui tu es dans le Seigneur, tu dois savoir. When you know who you are in the Lord, you should know who you are not. Amen. Usitafute kujikompara na kila mtu. Maandiko nasema akili, intelligence. Kukuwa mwimbaji haikufanya usisome kama kuna ile opportunité. Kukuwa kiroho haikuzuia kusoma. Kuna mtu mwingine mwenye akishakuwa kiroho haisoma tena papa. Kuna milango Mungu atakufungulia naomba ujue anglais. Kuna milango Mungu atakufungulia naomba ujue informatique. Si kama ujue vile vyote. Kuna vitu yenye onction haifungulake. Unielewe, kuna vitu vyenye onction haifungulake. Lorsque l'onction rencontre la préparation, c'est l'explosion. Lorsque l'onction rencontre la préparation, ça devient une explosion. Mais même si tu as l'onction, il y a des endroits et des lieux où tu ne peux pas arriver. L'onction peut t'ouvrir des portes, mais tes compétences vont te faire entrer là-bas. Nilikuwa Kampala, mimi nekala, mimi nateseka, munielewe. Mimi nekala ni maisha ma 7 mois impayé ya nyumba ma 8 mois. Ah, nikasema mbona OPM. Mimi naona kasema biko tafuta ba interprète pale nje. Nani mataka interprète? Nikasema biko na carence ya watu. Or mimi nayo kaangalia kangu kwa bongo bongo. Abakuwa banapana makazi, niliendaka jipatia kazi mimi peke ku OPM. Nikaenda, kuna milango ingine yenye usingoe bakufungulie. Wewe ndio peko zigongi. Nilienda ku OPM na hakuna offre d'emploi, nikaenda kutana na chef. Na sikumwambia kama mimi nakwenda tafuta kazi juu kwa besoin ya franga. Unajua le monde, ça ce n'est pas de moi, nisiweze kamata citation ya watu. J'ai vu ça quelque part. Le monde n'a pas besoin des gens qui cherchent du boulot, mais le monde cherche les gens qui vont résoudre leurs problèmes. Raison ingine natuma mnakosa makazi ni juu ndalomba kazi. Unaonesha kama niko na besoin ya kazi, habata kukamata. Bebi ko informer habatafute mtu mko na besoin ya kazi. Wanatafuta mtu mwenye anaonesha kama mimi nakuya résoudre problème. Unanielewa tofauti? Nikabambia wale watu, nikamwambia mimi naona mko na shida hapa ba interprète. Or mimi najua lugha ine ya Kongo. Wakasema mbone salaire ya hapa na tuanza ngapi? Nikamwambia mon problème n'est pas l'argent. Unaksi unajitia kwa shida yangu ni franga, mais sikutia mbele. Nikasema money is not my problem. I just want to help my community. Wakasema really? Nikamwambia yes. My community. Na ndio inaweza tumeka kwa PM. Montre de quoi est-ce que tu es capable. Bakikuyua tu kama kumwimbaji unaishia pale. Meonesha pia nini ingine unaweza fanya. Kutumikia Mungu ni bien, mais à part ile unajua hakuna kibaya safi vile kwa mtumishi mwenye Bakristo bayue kama à part kuhubiri hakuna kitu kingine unaweza fanya. Heshima iko wapi? Heshima iko wapi? Nyibe Mungu akimbilia mtumishi na mko basheni. Bakristo bakisha kama à part kwa mtumishi uko na ingine kope yenye unaweza fanya. Ka heshima kana kwaka même si ukafanye lesa. Usikuwa mtumishi kile majeni. Unanifuata? Bakasema ya pili, à part intelligence, à part basomi, bakuwe watu wenye biko beau. Beau de visage. Kujihangaikia haiko zambi. Mnanielewa? Kujihangaikia haiko zambi. Mais tuna watu leo basasa onekana wazee. Kuna mtu mwenda mtu utanisimamisha naye hapa, mimi niko na 44 ans, sinisha kwa vieux. Mais mtu utakutana kuna na 25 ans anakosa vile tuko tulizaliwa date mwa mimi naye. Kiroho. Haleluya. Ni wa miaka yako amesha kusalimia. Bwana Yesu asifiwe. Shalom. Unakutana na vitu vinaweza badilika kama Kiswahili mashalom, haleluya, ninakutakia amani. Vie. Uko jeune samie tupige masolo tu ya ae, biko bien, haikutosha kwa kiroho. Nisalimie tu. Mi tuko watumishi mimi naye mimi simwambia mashalom shalom. Ni aewa, biko bien. Tunapiga masolo, inaishia pale. Mais quand nous voulons maintenant honorer les ministères, là ni vitu vingine vingine. Tu peux être un serviteur de Dieu, mais tu restes naturel. D'ailleurs, il n'y a pas de bonne chose que de servir Dieu dans ton état naturel. Ukuwe weye, kuwa weye, usitafute kuwa mwenye huko. Binachokeshaka kutumikia Mungu ngozi ya mtu mwingine. Kujifanya. Servir Dieu dans la peau de quelqu'un, c'est fatigant. C'est fatigant. Hata Mungu akuita kupake mafuta namna gani?
Usisahau rang social yako, uko nani? Haleluya. Uko nani? Maandiko nasema hapa washeni wanapaswa kuwa bo. Bo. Ambia mwenzako buyana haiko zambi bwana. Kujangaikia haiko zambi. Huyu mbele tukie mwibada ananipiga parola ananiambia sasa papa, mbona mandevu yako kwa sababu vile bimwa bimwa hivi? Akasema mama yake hapa mimi siko bo. Donc wakati mwingine kumbe binabi naomba kufanya nini? Kuji angarisha. Mimi niliogopa nisikie na angara sana nisishinde pamoja hapo. Njoo nikasema nikuye kuye tu. Mimi najikouvrir, niko maele. Ah vieux, pole pole vieux. So c'est très important. Alors, la foi et l'intégrité de Daniel. Daniel avait la foi et l'intégrité. Ba jeune, kuna nafasi utaingia ni juu ya intégrité yako. Et l'intégrité inakuwa testée. Mimi nisha tester ba jeune ba mingi na mukanisa na muhuduma. Intégrité mu ba jeune muko nayo. Uaminifu muko nayo. Uaminifu muko nayo. Unawekesha mtu kitu na ngoya. Unatuma mtu kitu na ngoya akuletee nini? Akuletee change. Anafasi sambla na hata kwambia mimi nisha tester ba jeune ba mingi vile. Sasa sitabambia juu nisibambarase, mais inanisaidia kujua huyu jeune ndio tumika naye hivi, huyu ndio kuwa naye hivi. Kuna watu wengine ni bakiroho wanaokoka kabisa, wanaogopa Mungu, mais uaminifu ya pesa papa, uaminifu. Uaminifu ma relation zenyu, mnadanganya sana. Sana. Na mimi nimewahi kuzungumza mtu mmoja ananiambia papa, garçon mwenye ananidevierge ni mwenye alikuja kwetu kuonyesha kama atanioa, maana yake bien bien. Mesali nikula. Nyanjo kilio niko nayo hivi, kaambia kwa kiwelewele. Omwe bakukule ma désordre basi mais hapana mwata kuoa hana droit kukula tu. Réellement kama atakuoa atakureserver. Sio kama unanielewa. Bon, si je suis sûr et certain kenda kuoa. Ile ni d'ailleurs ni signe ya kwanza bafie muko mu. Ni signe ya kwanza. Même si hauko vierge tena mais nisikie. Kibaya sa Kampala kwa problème nyingine vie. Kama garçon halombe wanamuona yuma. Na tena batamuona yuma ni wale wale baimbaji yetu banani yetu ya mkanisa. Donc wewe njoo wanakuwa wanaambia garçon alombe. Papa. Huduma. Mimi nishakutana na bashene ba mingi. Bashene ba mingi na papa, mimi ndeza penda nichunge mtakatifu. Lakini vie mweniko naye. Hababambia alinisema pembeni kama iko sawa vile bitu yangu ya kazi haitumikaki. Sijui ya nini? Sijui simulombaki. Donc pour le moment haiko ba jeune njo ba yanke. Ba fille njo ba ba yanke. Tulikuwa mconference moya hivi. Tulikuwa mwa mnacheka. Tulikuwa mconference moya yenye badada bo peke wanasema wazi wazi. Aseme mie siwezi olewa na mwanaume mwenye siapima. Ile si mwe sikia fasi yote. Bon, quelque part mtusaidie wachungaji, quelque msikie, sipendi batume mfanye zambi na video kwa hapa. Mais mnisikie. Papa, tusaidiane. Quelque part est-ce que wanaweza kuwa na raison ama alafu kama anaolewa na mwanaume mwenye hasimamake inaweza kuwa Papa pasteur wasema
Samahani, shalom shalom. Kukanisa ya El Shaddai, mon pasteur, kuna wakati tunaruhusu watu wajuane kindoa na wajafanya harusi kanisani. Ndiyo.
Ona bambaraga. Ona. Je blague eh? Ah. Eh? Allô? Non.
Mimi siko kule sana. Mimi natapenda niwaambie hivi. Ndio maana mbele ujiengager, tu dois d'abord prier. Tu dois faire un bon choix. Unanielewa? Shi wengine mbona hatukuonjaka? Kuko façon mingi ya kujua kama mashine ya garçon inafonctiona kabila yake kuingia. Mnakuwa distrait nyi bote. Bafie muko usi mimi nakubaliana na nyie kwa kitu moya. Mbele garçon akudote jirasire kama mashine inafonctionne. Si kusema kama mulale naye, no. Kuko njia mingi ya kujua kama mashine inafonctionne bila kulala naye. Ni kusema hivi, hawezi embrasser mtu ama uko pembeni ya mtu na usione kupantalo yake vitu na changer. Sasa uona kuona mtu mwenye hakuna hata sikusona pantalon na changer, utajua est-ce que anatumikaka ama anatumikaka. Ce n'est pas nécessairement mpaka mulale naye. Pasteur, mimi est-ce que mimi naambia biana banguke?
Bajene, alo. Alo. Sie aturuhusu kwanza watu kujuana kama myafanya mariage. Sie kama Jesus Coming Soon, ukifanya vile tunakutenga. Na hata kama kwa shelter niko na rezo ya kukutenga. Amen, amen. Yeah. Wakati mtu anataka oa na kuolewa, kuko processes. Sawa? Kuko kila hatua. Na kuko maongezi ingine haiwezi ongeleka hivi hadharani. Ni nyie ba fiancé bawili na pasteur.
Merci beaucoup, mon apôtre. Merci beaucoup, mon apôtre, pour la parole. En fait, toute relation en dehors du mariage est appelée la fornication et la fornication est un péché. On ne peut pas sauter parce que c'est ainsi que nous dit la parole. Et quand il s'agit de la parole, on doit dire Amen. Alors, par rapport à la question ya apôtre, si ça peut arriver que l'Église l'autorise ou soit que le pasteur l'autorise, je pense, à ma connaissance, parce que tel que l'apôtre a introduit l'enseignement, ces jeunes gens étaient des intellectuels. C'est-à-dire, quand on sert Dieu, on doit aussi ajouter à l'esprit, nous devons ajouter la connaissance. L'intellectualisme n'est pas un péché. Alors, la science nous oblige. Avant de contracter le mariage, de s'unir, la science nous oblige d'aller passer par des examens médicaux. Allez voir le médecin. Il y a des tests qu'on appelle les tests d'aptitude physique. Et quand on fait les tests d'aptitude physique, on mélange tout. On ne cache rien. Et si je peux ajouter, il y a 3 ou 4 personnes, il y a 3 ou 4 personnes devant qui on ne peut rien cacher. Premièrement, c'est son pasteur. Deuxièmement, son avocat. Troisièmement, son médecin. Et la quatrième personne, c'est le conjoint ou la conjointe. C'est-à-dire, quand tu sais que tu as un problème, ce n'est pas seulement les hommes, mais aussi les dames. Il y a aussi le problème de la frigidité. Si vous savez que vous avez ce problème-là, consultez votre pasteur et le pasteur va vous orienter. S'il faut aller voir un médecin, le médecin va s'occuper de ces cas. Et si ce sont des démons, nous sommes là pour vous aider à chasser ces esprits-là. Merci beaucoup. Mais quand il s'agit de se connaître avant le mariage, là, on s'oppose avec énergie. Merci beaucoup.
Au fait, le pasteur vient de m'ajouter quelque chose. Je vais développer un enseignement sur base de ce que vous avez dit. Au fait, atuye vyote mzee. Atuye vyote. Unaona ile ma je ne sais pas pourquoi est-ce que idée yangu haikwenda ma examen médicaux des histoires. Ça watu mingi on a difficile à répondre à ile question ya kusema kama tunashauria vijana nini. Juu asiende ingia mwerere ya kuoa mtu mwenyewe haezi. Bishop.
Bwana Yesu asifiwe. Mie kwa niaba yangu kwanza, saa Olivier, nilitafuta sema kitu moja. Kila kupima Gusa. Kwanza nishaisema kukanisa shie kwetu, mtoto mwalikomala mukanisa akilunga na haiko vierge, mi siwezi ingia kwa ile mariage. Alikuwa mukanisa miaka yote, anaombaka, anaabudu, parce que quelque part il y a des valeurs kanisa iko inapoteza. Wakati yenyewe tunafikia kwa na benir, mtoto liingia mu Sunday school, ukaimba mu Sunday school, ukapanda mu jeunesse, hata siku mwa pastere wako hakuyuwaka. Sasa tunakia fika, mimi nishasema meme bazazi be bananza kamata hii manguo aseme nguo ya virginité ya frappe, nikijua mimi namutenga. Hii ya kuvalisha mulivalisha se ono mtu akukua vierge se tufichiane aibu, hakuna ile vya kusema mtu anaweza onja ava ni zambi, zambi yenye iko siwe niseme hai kwetu hatuisi make hatuwezi hata isema mbele ya watu juu kwetu tungali tunaambia ba jeune, na mimi nataka profiter kuambia ba jeune kama kungali jeune mwenye jeune fille mwangali vierge, Mungu wa mbinguni amkutanishe na ba prince. Sikia aba amen ilikuwa ya kidogo juu ya kujiogopea. Mimi nasema ba vierge banakuwa na droit ya kukutanana na ba prince. Sasa na nyie wengine Mungu abakutanishe na wale wenzenyu ba ile tabia yenu.
Hallelujah. Heureusement nasema yeye sawa vile Olivier. Akusema yeye sawa vile Bishop Olivier. Iko tofauti. Anasema yeye sawa vile. Anaweza kuwa anapiga fimbo vile nyewe wote mnasikia kumbe kuna pigo moja ya fimbo. Na iko na mtoto wake, maana pale mtoto wake asikilie mule. Anaweza kuwa anapiga vile kumbe kuna anasema usikilie mume zako. Na unaweza oa pia mwenye yuko vierge na kwa kizimungala mnyumba. Mais virginité ni bambie avantage yake mbili mimi nishaona nini. Sasa mimi natembea na bibi yangu munjia, mimi nakuwaka sûr kama hakuna mwenye alishakaona boro yangu. Ni mie tu nishaona. Donc mimi kama kwa kuona ni kusema hakuna mashakula. Hakuna matamshika mkono wa kidole aseme nilipigaka pale. Donc hata iko Kampala ikuwe wapi ndio tembea na bibi yangu hakuna shene ama papa matasemaka ile ilikuwa boro yangu nilikulaka. Avantage ya kwanza ile. Avantage nyingine ya pili, ewa na inaheshimishaka d'une manière ou d'une autre. Inaheshimishaka hata mu nyumba. Kama unapata bwana mweko na zamiri ya kweli na nayo kisa ya kukamata, inaheshimishaka. Ba garçon, musiko mu recherche ya fille moko vierge, mais mko recherche ya fille mwenye angali anajiheshimia mkadre gani? Anaweza kuwa haiko vierge mais quand même hakubomoka sana. Juu problème ni kubomoka sana. Papa, walimoyo na muyuwaka, papa, hii entrée ya hii mulango haiko sana ya hii. Ngoya, tundu ya dirisha na tundu ya dirisha na ya garage vinakuwaka tofauti. Alo? Alo? Kama kuko jaribu yenye mwanaume anakutana nayo nyumba ni hii. Samedi ya nuit de noces unakutana uko naingia mumula au gusi hata kuibambazi ya mulango. Nakwambia kama ni jaribu hili. Shie wote na shie bavie unapendaka uingie fasi kwenye uko na bana bana kidogo. Unasikia sa vile uko najisirita kumulango na kumamimu. Meukuye tu. Wa! Atanjo. Atanjo. L'intégrité, c'est une bonne chose. Uaminifu ni kitu ya maana. La créativité. La créativité. Daniel et ses compagnons, Daniel ne luttait pas uniquement pour lui seul, mais aussi pour ses compagnons. Kuna vitu Daniel alikuwa anafanya ilikuwa ni juu ya wenzake pia. Unajua mu maisha, bashene muelewe, kuna watu ambao katikati yenu Hamuishi juu yenyu tu, lakini kuna watu ambao wako wanaangalilia yako nyuma yenyu. Kuna watu ambao majamaa zenyu zinawaangalilia yako. Sasa ukianza kuishi maisha tu hivi, utakuwa nani? Wakati uko na creativity, jua ya kuwa kuna watu ambao wako nyuma yako. Bo, unekala ulisomaka. Unekala haufanyaki kitu. Unaweza create kazi mwi Kampala. Unaweza create kazi. Mtu wa Mungu, simama kwanza. Simama kwanza kidogo. Mnaona sante ya huyu bwana? Si mnaona kisiko? Haiko ya kumutapa. Haiko ya kumutapa, mimi na kama unaweza penda kudrague. Mais mnaona kisiko vile na kamuvuke ka parfait kapata hapa. Anapita anakuwa mkanisa, anaenda fasi wanamuona anene. Mwingine ni $100 yake anakamata. Anaenda za mabiju. Example ninawapatia. Anatia kukichwa. Mwenye mimi napatia mfano tu. Mwenye ataheshimiwa mubale bote ni yule mwana sape. Ni yule mwenye nangara. C'est un exemple, inaweza kuwa iko bijou, inaweza kuwa ni vitu vingine. Msikose vile venye hamuna akili. Bashene baporo mko mnatumikisha akili. Kama mtu anatumikisha example moja, ça veut dire unaweza fanya vitu vingine. Mtu mbateshimia mkanisa dimanche anakuwa anaingia, tutamheshimia yule mwenye anakuwa na keche yake ya bien, anakuwa na kaparfait yake ya bien. Wow. Ule. Mais mwingine anakuwa anafana fana umoyo moyo. Kumbe ule mwanafanana umoyo moyo vile $100 yake aliinvestir. Inaanza kuwa na sala, anatoka yasho, labda tanuka yasho kidogo, nani iko natafuta maisha. Ndawaambia badada, mtu wa maana, heri upende garso mananuka yasho ya kutafuta maisha kuliko mananuka parfum na ni kiwelewele na hana akili na ajue kutafuta. Kuna garso mwenye anaweza kukia mkanisa hakupata wakati ya kupitia kwake kwao kunao. Alikuwa tafuta franga kwa chimbula makanivo. Anakuwa na vumbi mkanisa. Utaweza zarau ule, kumbe ule ndio mwanaweza kama mwanamke. Nilikuwa na Redoki. Nani mwanafahamia Redoki? Bwanake na huyu. Bwanake na huyu hapa. Alikuwa anatengeneza mabio. Ile mabio ni risk, maisha nguvu sana. Sasa alikuwa anakuwa mkanisa na yale yale ile marangi yake ya kutia pale. Iko saa pokea akasema njoo mwanaume huyu. Bafie wenye bana wanaume wanakuwa na akili sana. Bibi yangu anipendaka iko sasa sikuwaka mkriteri hata benye ngependaka. Meko sala na mumie, malgré u mystère. Ilikuwa na vala vala matisizi mwazi moya hivi za kiporo. Na nakuwa na ba master bakuta mea kabaacha kanipenda mie. Garso mwanaume anaweza kuwa hajui vala, mtamfundisha kuvala. Usikatale garso aseme yeye haiwake vala. Akikupenda utamfundisha kuvala. Usikatale fia si ayue vala, akikupenda ukimpenda utamfundisha kuvala. Vile ni ma accessoire. Mais kama uko na esprit ya créativité, Mungu akupatie roho ya Daniel. Mungu ainue generation ya ba Daniel, generation ya watu wanaoya créer. Unaangalia Kampala ndaweza fanya nini? Unaangalia maisha yako ndaweza créer nini? Unasema out of nothing I can create something. Nenda maliza kusema hivi. Bajene. Bajene. Maisha yenu haiko tu mpaka kuimba, kuonekana tu mnavala mzuri, vous pouvez créer. Mnaweza kuumba vitu. Kazi kuipata inaweza kuwa nguvu, lakini unaweza créer. Bashena mkanisa mnaweza kuwa na mamitualite fulani, mna créer vitu fulani mkanisa. Mnaweza soma ma école ya muziki, mnasoma mavitu ya kutengeneza tengeneza huko mkanisa, c'est vrai naokoka, mais opportunité inapatikana, mwende msome. Mwende msome. Hivi hapa ni vya muda. Sasa mnafika Bulaya, ndio mtaelewa kama kumi madiplome za université papa ni bure. Mimi nawaambia hivi kwenda Bulaya, mjikaze mjue kazi ya mikono kuliko kuwa na madiplome za université. Yes. Jua kazi ya mikono kushinda kuwa na diplome ya université. Électricien wa mwanatoka hapa na électricité. Iko grand mtu Bulaya kushinda mwanatoka hapa licencié mu économie. Docteur mwanatoka hapa docteur, uko nafika Norvège unajikutana sasa kusomaka. Mais mwalitoka hapa ni maso, anayatu mabumaso. Alifika kule hakuna hata mwaka moya, kazi ya franga. Chauffeur ni vile vile. Wana zarau ile kazi hapo. Bien, ambia basheni. Mimi niko na raha juu babiana yangu, bamoya kila mtu kwa jidebu kivyake. Bamoya biko ma muziki, hapana tu muziki ya kuimba imba tu, muziki ya kazi, ni kazi. Wengine biko mu ya bushofere.
Wengine biko mu ya mamedia na wanapata mukazi. Niko na kiana mwenye kamata ngali wa hivi tu, alikuwa piga ngoma ya muti. Akaforme wengine wote kupiga drum. Leo simuoneta mkanisa tena. Il y a un temps pour tout, eh. Kama ungali chômeur, jidisponize kwa kazi ya Mungu. Juu Mungu atakufungulia mlango. Ngoja, kuna labda Mungu ayafungulia mlango ni juu hauyakuwa sérieux mu vyake. Ukishakuwa sérieux mu vya Mungu atafungulia mlango. Ule kiana wangu Sami, hakuna siku angelikosa kanisa, na miaka yake yote sikumbuke siku alienda kanisa nyingine. Alikuwa anapiga ngoma mbele tuzi hata drum. Na yeye ndio alifundisha watu wengine wote drum. Alikuwa hata na watu 4 mkanisa wenye alifundisha ka drum. Leo hata akuwa mkanisa sipokuwa siwezi tena hangaika juu ya nini? Amefanya kazi. Na siku moja akaniambia, papa, nimepata kazi ya mzuri ya franga ya mingi. Na leo ashadote akaoa, tukachunga tu mariage. Nimkamata ngali mdogo. Na wewe nisikilize, uaminifu yako itakulipa. Soyez seulement fidèle et intègre devant ton Dieu. Usitafute Yesu, usitafute vitu ya Yesu na huko kwa Yesu. Ba jeune, s'il vous plaît. Mwi miaka yenu njo mtu anakuwa ana construire les bases. Nabambia makosa kubwa, mimi nazoea ambia ba jeune yangu wa moyo hivi. Makosa kubwa inaangusha ba jeune ni hii. Bien. Msinisikie mbaya. Unajua sitembea na ba jeune. Hata na batoto yangu. Sababu haiko kila jeune njo kuna esprit ya discernement. Munisikie mzuri sana. Nyinyi mnatembeaka na ba vieux, bebasha kwa kiroho sana. Bebiko na mahuduma sana. Usifanye hii erreur. Ndazikamatia kwa mfano. Unisikie bien. Simama pale. Unaona niko na 44 ans. Nishakuwa niko visionnaire, niko na ministère, niko na bibi na batoto. Kweli ni kwamba niko mwe na minimum yangu ya maisha kanekala mzee. Jene mwanabebea Biblia huyu. Kesho ananiona par exemple vie iko mbamomi. Unaona? Petit anawaza kama njoksi vinakuwaka tu. Naye kesho anapenda anze ingia mwile maisha yenye aliona muvie yake iko ndani. Anaona kesho par exemple niko napiga malikere zangu ama niko napiga maboke zangu papa papa papa. Petit anasema maana na mimi naingia mule. Tu ignores quelque chose. Moi je suis en train de vivre votre futur, mais j'étais dans votre passé. Mnanielewa? Votre présent, c'est mon passé. Si tu commences à vivre mon passé aujourd'hui, utakuwa nani sio nafika kwenye niko? Est-ce que bashene, ça c'est très important itabasaidia maisha. Unanielewa? Mie niko na écart ya kabambi na weye mu maisha. Sasa nilikuwa kule miaka yako. Sikukuwa nafanya hivi unaniona niko nafanya leo. Ah, sio kama kuna mtu anasikia. Parce que kui miaka neema yenye uko najenga amo futur yako. Ukishafika hapa ni vigumu ibadilike, maana maandiko yanasema karama ya Mungu haina nini? Haina majuto. Unaweza ona ule vieux yako haiko hapa, anatendaka miujiza, angali na moto, me unamjua mule maisha yenye uko naona amo. Usiige ile maisha utakufa. Utaniambia mbona yeye hakufe? Hakufe juu alikuwa pale, il a construit une base. Anaweza kuwa ni anatumika mu experience tu yenye iko nayo. Ah, sio kama naendelea vile nasema. Juu mimi naona vile anakamata ka liqueur. Acha na mimi nilombe ka liqueur utakufa. Construis votre base sur ton appel. Amen. Tu n'es pas obligé d'être la photocopie de Papa Schady à 100%. Non. Prenez ce qui est de meilleur chez moi et rejetez ce qui n'est pas meilleur. Rejetez le négatif que tu vois dans moi et prends le positif. Parce que j'ai des faiblesses, mais je ne voudrais jamais que mes faiblesses soient des faiblesses. Toi, tu as la chance que moi, je n'ai pas eu. Tu peux encore apprendre de mes faiblesses. Mais moi, je n'ai pas eu quelqu'un auprès de qui apprendre de ses faiblesses. Alors, quand tu as la destinée et tu es un vrai innovateur, tu dois savoir que si je dois innover quelque chose, c'est ma vie que je dois innover. Je dois prendre le meilleur que je vois chez mon père et je rejette le négatif. Parce que quand il était là-bas, il n'était pas comme ça. Unajua, mie hapa Kampala kulikuwa système ya wamere. Walikuwa wanalouer ba jeune na kupiga 100,000 shillings par nuit. Unakumbuka, mna ile habari? Amesikiaka? Ingali epeti yako kupiga ma 100,000. Ama ndio maana nguvu haiko tena. Wale wamere walikuwa fanya na kupatia 100,000 unalala usiku mzima kwake. Utakula mzuri, Mzee atakukamula. Atakukamula. Sasa njoo nakutana kama wenzako bashene mkanisa, banakuwa banasape. Banachanger maboro kila siku. Mais shie wengine mzee tulikuwa tunateseka. Nikasemaka Seigneur, sita compromettre. Na hii niko nawaambia. Na kisi ni ngomi na o. Hakuna fie mkampala mwenyi anaweza simama aseme, oh papa Schady nilalaka naye. Wanaweza sema tu wanapenda kusemesha ba pasteur. Kuna kwa wengine wanasikia tu raha kusema kama au nitoka na vie fulani, toka vie fulani. Mais mimi nasimamaka. Na mimi Kampala ndaweza zunguruka na mimi natembea. Na hakuna matasema aseme oh ule vya kwa mtu yangu tulala naye. Jamais. Oh vie unajitapa hata kumtandao mimi nabitiaka. Servir Dieu dans l'intégrité iko na nini yake na raha yake. Iko na raha. Mimi nafanya kisikia mtu anatosha tu neno kusema oh vie ule vie ni mtu yangu. Mimi naenda directement en ligne, mimi nasema fulani pam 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 pia nitia hapa kumtandao. Mais ça c'est pas en train de
Bienve